Ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Yanga yafuata makali Ghana, kujipima na Asante Kotoko, Chelsea Berekum na Asante Kotoko. Na Just Forgive Us Kapombe tusamehe ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mchezaji afia uwanjani Dar es Salaam, El Clasico Barca 4-0 Madrid, FIFA yamhalalisha Majwega Simba Sports Club na Ronaldo aondoke tu Madrid, Manchester United ni dozi tu. Na tukiingia ukurasa wa ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga yafuata makali Ghana, FIFA yamhalalisha Majwega Simba na Kavumbagu awaliza Zanzibar Heroes, Stars majaribuni tena Ethiopia, mchezaji da afariki uwanjani. Na ukurasa wa tatu umeandika mume wa Uwoya atimuliwa Stand United, wachezaji Ndanda wakimbilia Sputanza, Kiongera Majwega wamtia kiburi Mgosi, Majimaji yakaribia kunasa saini za wa Nigeria, Mayanja njia panda Coastal Union, Yanga yawafungia vioo Kesi na Maguli. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba umeandika mauaji, Ronaldo aondoke tu Madrid, Manchester United yashinda 2-1, Liva Noma yapiga mtu 4-1. Hilo ni gazeti Dimba na hizo ndizo taarifa ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Gazeti Spoti Leo ukurasa wa mbele limeandika Elias Maguli atoa masharti Yanga, ni taarifa katika ukurasa wa tatu. Kerry amchukua winga Azam, Manchester United mwendo mdundo England, Zanzibar Chali Kili Stars kuivaa Somalia Challenge. Kurasa za ndani za gazeti hili ukurasa wa pili umeandika Maguli aonya kuondoka Stand United, Kesi afurahia kuongeza mkataba Simba, Mgosi ajishangaa kutofunga Simba, Mbeya City yajipanga kuimaliza Mtibwa. Na habari picha inaonyesha baadhi ya wanachuo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kitengo cha elimu ya viungo wakifanya mazoezi kwenye viwanja vya chuo hicho ikiwa ni sehemu ya masomo yao juzi. Ukurasa wa tatu umeandika Maguli atoa masharti kujiunga Yanga Sports Club, Ndemla amnogesha Kiongera Simba, Tambwe ajiapisha kuibuka mfungaji bora. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Spoti Leo umeandika Manchester United mwendo mdundo, Zanzibar ya chapwa, Kili Stars kuivaa Somalia Challenge, Klopp ataka Liverpool kutouza nyota wake. Gazeti Lete Raha ukurasa wa mbele limeandika striker Kenya aipa ubingwa Simba, Messi aanzia benchini Clasico, Yanga yapigwa stop usajili na Mtiti Jumanne ni kati ya ni kesho kutwa Jumanne Novemba 24 ambapo timu ya Arsenal itacheza na Zagreb katika uwanja wa Emirates saa 4 na dakika 45. Kipofu aona Chelsea Manchester ya paa, Mourinho hakati mtu Januari. Inapatikana ndani katika ukurasa wa 23. Ukurasa wa pili umeandika striker Kenya aipa ubingwa Simba, Yanga yapigwa stop usajili, Kerry ampa vigezo Shime. Ukurasa wa tatu ni Mbeya City ya Mganda Nyoso, Busungu atabiri makubwa challenge, Kavumbagu aimaliza Zenji challenge, Kapombe ahidi kuiua Somalia. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Lete Raha umeandika kipofu aona Chelsea man ya paa, Messi aanzia benchini Clasico na Skyna sasa hapa kazi tu. Na kwa gazeti hili Lete Raha tutimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Habari Leo Jumapili ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli swadakta.